Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya sakata ambalo kila kukicha lina trendi basi ni sakata linalomkabili mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, raia wa Kigana. Ifahamike mchezaji huyo ni moja kati ya wachezaji hatari sana akiwa anacheza nafasi ya winga mshambuliaji. Tumemwona ni moja kati ya wachezaji ambao walisajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika majira ya kiangazi, yani dirisha kubwa la usajili. Lakini kwa upande mwingine tumeona sakata lake kila kukicha basi linachukua ukurasa mpya na kuteka hisia za mashabiki, hususan mashabiki wa soka wa Yanga na mashabiki wa Simba, kwa sababu tumeshuhudia klabu ya Yanga wakisema kwamba Morrison na Simba mkataba wake ni feki, kwa sababu hamna kiongozi yoyote wa Simba aliyeweza kusaini katika mkataba wa Morrison, ambapo mkataba huo uliweza kuvuja, na moja kati ya taarifa zinazosema huenda ni kiongozi wa TFF aliovujisha mkataba huo na kupeleka katika viongozi wa Yanga. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Yanga, tulishuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF waliweza kutoa hukumu kidogo ya Morrison, ambapo waliweza kusema siku ya jana kwamba Morrison ni mchezaji wa Simba. Lakini kwa upande mwingine wameweza kusema kwamba wamepokea malalamiko kutoka kwa klabu ya Yanga, lakini ilitakiwa wakae wasikilize. Lakini kwa upande wa Morrison hakuweza kufika siku ya kesi, ambapo siku hiyo ilikuwa imepangwa Jumatatu. Kwa upande mwingine tulishuhudia wakisema kwamba Morrison alitakiwa kufika, lakini alituma wakilishi wa hili, lakini wakasema kwamba TFF kama Morrison hakwepo basi walishindwa kuamua ni nini kifanyike, kwa sababu Morrison huenda wale wawakilishi wake wangeulizwa maswali binafsi na wangeshindwa kuyajibu, kwa sababu ni swala la kimikataba na linamhusu mwenyewe Morrison na sio wakilishi. Lakini kwa upande mwingine tumeona kwa upande wa TFF wakaweza kusema kwamba shirikisho la mpira wa miguu duniani yani FIFA ndilo litakalofanya maamuzi ya sakata hilo, hususan katika masuala ya kimkataba. Lakini tulishuhudia FIFA ni moja kati ya shirikisho ambalo linafanya vizuri sana duniani, lakini kwa upande mwingine kulikuwa na taarifa zikisema kwamba jina la Bernard Morrison katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA basi limesajiliwa kama mchezaji wa klabu ya Simba kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Vile vile jina hilo ni moja kati ya majina ambayo yapo katika kitabu cha FIFA. Hizo ndizo taarifa zilikuwa zikitembea katika kipindi cha nyuma kabla ya mchezaji Morrison vuguvugu lake kupoa. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia FIFA wakidai kwamba huenda Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wanahitajika sana na wanafanya vizuri, lakini kwa upande mwingine walisema kwamba kama wanaona bado wanahitaji kusikilizwa kesi yao, basi ingebidi Yanga waende kupeleka kesi yao CAS. Lakini kuna taarifa zinazosema kwamba tayari Yanga wameshapewa majibu kutoka kule CAS, ambapo tulimshuhudia Haji Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Simba, aliweza kufungua na kusema kwamba Yanga wawape majibu mashabiki wao wanaojiuliza kuhusiana na sakata la Morrison kwamba tayari Yanga wameshapewa majibu na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, vile vile CAS wameshaweza kuwapa majibu. Kwa hiyo Yanga wawape majibu mashabiki wanaojua soka wanaofuatilia sakata la Morrison, basi wapewe majibu na klabu ya Yanga na sio kuanza kufuatilia mkataba wa Morrison na Simba, kwa sababu amesema kama Morrison mkataba wake hamna kiongozi wa Simba ambaye ameusaini, basi ye Morrison peke yake ndiye angetakiwa kulalamika na sio viongozi wa Yanga kulalamika, hususan katika masuala ya mkataba, ambapo tulisikia Fredrick Mwakalebela ndiye aliweza kulianzisha sakata hilo. Lakini kwa upande mwingine Haji Manara akasema kwamba kama Morrison basi ndiye mwenye mkataba ndio angetakiwa kulalamika kwamba hamna kiongozi aliyosaini na sio viongozi wa Yanga. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni kitu gani haswa kinawafanya Yanga kuendelea kumfuatilia Morrison? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.